Tukio fulani la kuonyesha imani yako ni sawasawa na mtu pasipo pumzi. Tunasema amefanyaje huyo mtu?
Amekufa.
Pumzi ikiondoka ndani ya mtu inafanyaje?
Amekufa.
Jamani, hamjui amefanyaje? Kitendo cha kusema mtu amekufa, maana yake mtu sehemu, kuna mtu au kuna mwanadamu. Sema amen. Alipomuumba mtu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Alipoenda kumuumba mwanadamu, sasa Bwana Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akayafinyanga, akamfanya mwanadamu. Kwa mwanadamu ametokana na mavumbi ya ardhi, lakini mtu ametokana na Mungu mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Inawezekana umeokoka miaka mingi, inawezekana una miaka 15 kwenye wokovu, una miaka 20, una miaka 30 kwenye wokovu, lakini wokovu wako haujawahi kukuletea faida, au umekuwa Mkristo tangu kuzaliwa, au ulikuwa unasikia tu Wakristo, lakini imani pasipo matendo haifai kitu. Sema amen.
Amen.
Imani pasipo matendo haifai kitu. Kwa ili imani ya Mkristo ipate kuwa na nguvu, ipate kuwa na udhihirisho, lazima iambatane na matendo. Iambatane na basi, ambatanisha na matendo. Tunasema maombi bila sadaka haiwezekani. Sema amen. Maombi ya mtu ili yatimie au yathibitike, lazima mtu huyo aambatanishe maombi yake na sadaka.